Mtazamaji wa Bongo5 TV, baada ya kufika tu Arusha kwa mara ya kwanza, nilijaribu kuulizia ulizia vitu tofauti ambao naweza yani vikanistajabisha ama vitu vya tofauti ambao nimewahi kuviona, lakini moja kati ya vitu tukiachana na masuala yote ya utalii ni saluni moja hivi ambayo inaitwa The New Sky Barbershop, na upekee wake ni namna investment ilivyofanyika, lakini pia decoration, lakini pia namna ilivyoweza kuajiri watu wengi. Nikianzia tu hapo, ina watu zaidi ya 40 ambao wameajiriwa moja kwa moja, lakini pia inasajili vinyozi wengine toka Dar es Salaam. Kama unavyoona mchezaji mpira anavyosajiliwa, nao wanasajili hivyo hivyo. Lakini pia investment ambayo imefanyika hapo ni zaidi ya milioni 350, sio kitu cha kawaida. Lakini nikasema siwezi kusimuliwa tu hivyo, lazima niingie ndani nishuhudie hali ilivyo. Tukiangalia pia VIP yao, yani kiongozi anakuja, as tumeona kuna pictures zilikuwa ya waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba alikuwepo hapa, lakini pia tumeona mbunge wa Arusha Mheshimiwa Gambo, lakini pia viongozi wengi wanakuja hapa. Lakini VIP yao inaingiza mtu mmoja, sio kwamba mtu mmoja kwamba ukiingia mtu mmoja ndio wanakuhudumia, lakini kwamba ni kwamba ukiwa na unataka wewe uje peke yako, labda kama ni VIP wewe na bodyguard wako utaingia VIP as hivyo. Na VIP ina kila kitu, ina sehemu za kupumzikia, ina TV, ina nini, ina sehemu nyingi sana ambazo tumeziona, ambazo utaziona kwenye hii video. Mimi ni Yasini Ngitu, nataka nikuunge nawe uone investment iliyofanyika, lakini pia tujifunze, lakini pia tumepata funzo moja kati ambalo amelizungumza vijana, namna tunavyoweza kupata uaminifu kutoka kwa watu ambao wana pesa zao. Kwa wakati mwingine tunaweza kuwa tuna mawazo, lakini mawazo yale hayawezi kutekelezeka bila kuwa na watu wa kutia mpunga. Lakini sasa je, tuko serious na huo mpunga unawekwa? Kama nilivyokuambia, mimi ni Yasini Ngitu, ngoja tuingie mzigoni tuzungumze na kijana ambaye anafanya kazi hii kwa mwaka mmoja kwa mafanikio makubwa sana. Brother, mambo ni aje?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amim Masudi.
Amin Masudi.
Yeah.
Okay, na hii saluni kwa jina inaitwa nani?
Hii inaitwa The New Sky Barber Shop.
Okay.
Yeah.
Okay.
The New Sky Barber Shop, unapoingia tu kwenye mkoa wa Arusha, ukihitaji tu usafi wa mwili, mwili mzima, lazima watu wakulete The New Sky Barber Shop.
Imagine saluni investment ya zaidi ya milioni 300. Yaani unaweza kuelewa ni kitu gani, na ni vitu ambavyo vinaeleza kuanzia kwenye equipment za ndani za kisasa kabisa, lakini nitazungumza naye. Umeona mpaka sehemu ya VIP, TV kubwa nchi 60 na ngapi, 5. Tukizungumzia huo uwekezaji ni mkubwa. Una timu ya watu wangapi?
Hapa na wafanyakazi zaidi ya 40.
40.
40.
Unaona hii saluni kwa siku wao watu 40 wanaingia hapa. Yaani hao ni wafanyakazi.
Wanaingia hapa ndani. Hao ni wafanyakazi vinyozi pamoja na wadada na wadada wa usafi.
40.
40.
Ambao wote ni wameajiriwa ama wengine part time kutokana na nature ya kazi yenyewe.
Wote wameajiriwa.
Oh, mashallah.
Yeah. Wote wameajiriwa. Kwa hiyo ni kiwanda, yani unajua ukiwa nje huwezi elewa.
Kiwanda, ni kiwanda, yeah, huwezi elewa.
Huwezi elewa.
Lakini hapa tumeona kuna vyumba zaidi ya 7 mpaka 8, lakini pia equipment ambazo zipo kwa ni za kisasa. Sasa kwa upande wako, kwa siku labda rotation ya watu inakuwa ni wangapi kuja hapa siku ambayo imechanganya kabisa?
Kwa sababu watu ni uongo, lakini watu ni wengi sana. Namshukuru Mungu toka tumefungua siku ya kwanza hapa, tulifungua na Mungu alitusimamia mbele yetu kwamba sasa New Sky inakwenda kufunguliwa. Kwa hiyo tulifungua saluni hii. Sasa hivi at least kidogo tunawahi kufunga saa 6. Saa 6 usiku ndo tunawahi kufunga.
Ndio mnawahi kufunga.
Lakini tulikuwa tunafunga saa 9. Saa 8, saa 9. Yaani wateja, tena hapo wateja wanakuja na wanaambia, boss. Si umeshanielewa? Lakini hiyo yote ni nini? Ni kutoa huduma nzuri sana kwa wateja. Huduma bora kwa wateja. Kwa hiyo ukitoa huduma nzuri sana kwa wateja, hakunaga usiku. Masaa 24 sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo sisi tunachokizingatia kwa wateja wetu ni kukaa na huduma ile tulioanzishia na kuiendeleza kuwa huduma bora zaidi kila siku inapokucha. Kufanya marekebisho ya ofisi, kufanya huduma iwe nzuri zaidi, na kuwa customer kwa wateja ili wateja wasiweze kuchoka. Kwa hiyo kama unavyoona, sababu pesa iliyowekwa ni nyingi. Lazima uweke watu wenye akili timamu. Na ndio maana ukiangalia wafanyakazi wangu wote, kuanzia vinyozi na wadada, wote wana akili timamu. Na wote wanajielewa. Yaani sio okoti okoti tu. Mimi ndo meneja na ajili kila kitu.
Kwa hiyo mimi siokoti okoti kwamba mfanyakazi huku mfanyakazi kuna hapa. Vinyozi kama unavyoona hapo ni vinyozi nimenunua kwa pesa. Yaani vinyozi nimenunua kwa pesa nyingi sana.
Yaani zilikuwaje? Yaani Chesi unavyosema ndio kwa pesa nyingi.
Vinyozi ni mimi nasajili vinyozi kama wachezaji wa mpira.
Sasa wewe hatari ndugu. Inakuwaje?
Yaani kama unavyoona wachezaji wa mpira wanavyosajiliwa.
Inakuwaje? Kwa kuna kinyozi umemsajili msajili kwa gharama gani labda
Unaona. Pesa ndefu sana. Pesa ndefu.
kama hiyo tuambie ukweli.
Hapana, hiyo
No, just approximate, unaweza ku approximate kama unaweza kusajili kama kwa
unajua ukisema kwa pesa fulani, kitaalamu inakuwa haijagaa sawa sababu wako wengi. Nafanya na vinyozi zaidi ya 6 7 hapo nje.
kona ukisikia sehemu kuna kinyozi mzuri
Mimi bibi naondoka naye. Yaani nikisikia mahali kuna kinyozi mzuri na ana wateja wazuri, ana wateja na ananyoa vizuri, mimi kwangu siwezi kumbakiza. Lazima aje The New Sky Barber Shop. Yaani nikimtaka kinyozi kwangu mimi hawezi kuruka. Hawezi kuruka. Ili mradi tu awe na nidhamu, heshima, awe anajua kazi nzuri. Kwangu hawezi kuruka. Hamna hela yoyote anaweza kataka mimi nikashindwa kumpa. Hakuna. Mimi nimetoa vinyozi Dar es Salaam.
kabisa. Ah?
Dar es Salaam nimenunua vinyozi, nimeleta Arusha.
Una wangapi kutoka Dar es Salaam? Una wangapi kutoka Dar es Salaam?
Nimenunua vinyozi Dar es Salaam. Dar es Salaam nimenunua vinyozi watatu.
Watatu. Wako wapi?
Saluni kubwa. Saluni kubwa Dar es Salaam unazijua wewe. Nikisema saluni fulani itakuwa lakini saluni kubwa nimetoa
Lazima kuja huko.
Sinza kule. Wamekuja Arusha. Na wanaishi safi. Pangia nyumba nini na maisha mengine yanaendelea. Ni kwa sababu nimeamua kuwekeza. Yaani bosi amesema tunafanyaje, ambaye tuwekeze pesa tupate pesa ya. Kwa hiyo ni saluni ambayo kama jinsi unavyoiona ambayo ina viwango vya kisaluni. Viongozi wote wakubwa unawajua wewe.
Tumeona kama waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuwepo hapo.
Waziri wa fedha kama unavyojua, kina Mrisho Gambo wako hapa kama unavyojua, Nabii Mkuu Dr.
Alikuwepo hapo.
Jodevi, balozi wa amani, ananyoa hapa.
Pia viongozi wazito wanataka kunyoa sehemu ambazo ziwe at least zina UVIP kabisa. So nyewe vile mlizingatia mkaona kwamba ni opportunity kwenu.
Unajua hii kazi mimi nimefanya muda mrefu sana. Hii kazi nimefanya muda mrefu, kwa hiyo unapofungua saluni lazima ufungue kwa vigezo. Hapa kuna VIP ambayo hujai kuiona saluni yoyote ile. Hii VIP imezingatiwa. Sio VIP tu watu wanaenda wananyoa wawili, watatu, wanne. Hiyo sio VIP. Hiyo labda ni saluni ndogo tu. Lakini VIP ni mtu anaingia mmoja, mtu mmoja na mwingine anamsindikiza kama ni bodyguard wake au ni msaidizi wake, ndio anaingia.
Mtu mmoja.
Hii mtu mmoja. Hii saluni wananyoa mpaka kina waziri mkuu, waziri wa fedha. Kwa hiyo huwezi kuiweka saluni kawa chini. Lazima iwe ya hadhi sana. Viongozi tu wa mkoa wote wananyoa hapa.
Okay.
Viongozi tu wote wa mkoa wananyoa hapa.
Kwa hiyo hiyo VIP treatment anaingia mtu mmoja.
Mtu mmoja tu.
Na hapa ni poti hapa.
Kote anamiliki kama unavyoona, ananyoa, kati ananyoa, ana TV, anapata kahawa kama unavyoona, ni free, kahawa anapata free, maji anapata free, Red Bull anapata free, kuna energy, wine safi ambazo hazina kilevi.
Angalia TV, kahawa, anasoma vitabu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo na kwa bei poa sana ya ki-VIP, bei nzuri sana ya ki-VIP. Sasa ninapokuambia kwamba The New Sky Barber Shop ni best in town, inatakiwa mtu aelewe kwamba tumejipanga kweli kuwahudumia watu wote wa rika zote kwa vyeo tofauti tofauti. Tunaposema kwa vyeo tofauti tofauti hatubagui cheo hichi cheo hichi, hapana. Tupo kwa sababu ya kuhudumia watu wote kwa level zote. Lakini sisi hatumzoei mteja. Mteja ndio bosi wetu. Sisi tupo kumheshimu mteja masaa 24, kumfanya kuwa rafiki yetu kwa sababu ndio bosi wetu, ili tuweze kupata pesa. Kwa hiyo kama unavyoona wafanyakazi wangu kwanza wako very smart. Yani ndio saluni ukiingia tu utaona marashi tofauti tofauti ndani ya saluni. Yaani ujue ni ya nani ya nani, sababu watu wanajipenda, watu wanavaa sana kama unavyoona. Watu wanapendeza na wateja wanaingia wenyewe wanafurahi. Saluni ni usafi bro. Saluni ni usafi. Mtu anakuja kufanya usafi, hawezi kwenda kufanya sehemu usafi saluni ambayo ni chafu. Lazima aende saluni ambayo ni smart. Kwa The New Sky Barber Shop tumelizingatia hilo na tunafanya kazi kwa utimamu sana. Kwa hiyo tuna wadada wamesoma sana ambao wana nature ya kukuhudumia uso wako ukija una shida, Chunusi nini, vipele kwenye kidevu, nywele zimekaaje, unyoleweje, hapa utapata huduma zote za New Sky Barber Shop. Kwa hiyo sisi kama mimi kama meneja nawakaribisha sana wateja wetu wajipatie huduma ambayo ni bora sana, ambayo haijawahi kutokea. Lakini pia usalama kwetu, hata ukipaki gari hapo nje usalama upo wa kutosha sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wateja waendelee kuja na tunawapenda sana wateja.
Mnapatikanaje mtu akiwa aweze kuwapata?
Instagram tunapatikana, Facebook tunapatikana, YouTube tunapatikana. Unaandika tu The New Sky Barber Shop. Ni moja tu Tanzania. The New Sky Barber Shop inakuletea pale.